Mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa nchini Brazil yalisababisha kifo ya watu 36 katika wikendi ya Carnival kusini mashariki mwa jimbo la Sao Paulo. Picha za runinga na mitandao ya kijamii kutoka mji wa Sao Sebastiao zilionyesha vitongoji vizima chini ya maji, uchafu kutoka kwenye nyumba za milimani zikisombwa na ardhi inayotiririka, barabara kuu zilizofurika na magari kuharibiwa na miti iliyoanguka, miongoni mwa uharibifu mwingine. Takriban watu 35 walikufa huko Sao Sebastiao, serikali ya jimbo ilisema. Msichana mmoja pia aliuawa katika mji wa Ubatuba. Watu wengine 228 waliachwa bila makao na watu 338 walihamishwa katika eneo la pwani kaskazini mwa mji wa Sao Paulo. Mamlaka haikutoa takwimu ya ni ya watu wangapi waliopotea au kujeruhiwa. Zaidi ya wazima moto 100 walikuwa wakifanya kazi katika eneo la tukio kwa msaada wa helikopta. Wanajeshi pia walikuwa wakishiriki mbio hizo kusaidia watu walioathirika na mvua hiyo. Huku kukiwa na hasara na uharibifu huo, mamlaka ilisema mvulana wa miaka 2 aliokolewa kutoka kwa bahari ya matope, pia mwanamke aliyekuwa akijifungua. Matukio ya hali ya hewa kali yanachochewa na mabadiliko ya hali ya hewa na yanaathiri sana Brazil. Mvua kubwa iliyonyesha mwaka jana katika mji wa Petropolis ilisababisha vifo vya zaidi ya watu 230.